Hello my beautiful people, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. So vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu tuweze kuangalia mishono, mitindo mipya kabisa ya mishono mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na siku ya leo tutazungumzia white and silver. So please usiondoke kwenye video hii, baki na mimi mwanzo hadi mwisho uangalie video hii ili uweze kujionea mishono mizuri kabisa ya white and silver. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yako chini ya hii video yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion kila siku tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa, lakini pia tunapata bahati ya kuweza kujifundisha mambo mbalimbali kuhusiana na fashion. Lakini pia usiache kuweka comment yako hapo kwa aina yoyote ya mshono utakao kuwa umeupenda, basi tafadhali weka comment yako hapo ili tuweze kujua mishono gani ni mizuri kwako ambao umeweza kuifurahia katika video hii. Unaweza kutupia vikopakopa vingi, vimoto, unaweza kuandika chochote kile ambacho unaona kabisa hiko ni sahihi kwako. Lakini pia TZ Fashion tunakaribisha maoni na ushauri kwa aina yoyote mshono au kwa aina yoyote unataka kutoa maoni yako au ushauri, basi tafadhali weka comment yako hapo uniambie unataka kitu cha aina gani au unatoa maoni gani kwenye TZ Fashion, tuondoe kitu gani, tuweke kitu gani ili tu mambo yawe mazuri. Sasa vipenzi vyangu, siku ya leo ndio pale umeitwa kwenye white party. So and dress code inakuambia uvae white and silver au white and gold. Haya vipenzi, unachagua mshono gani hapo? Natumaini vazi la white watu wengi huwa wanalifurahia sana kwa sababu white ni nzuri na white inafanya mtu anaonekana vizuri kabisa. Yaani utakapokuwa unavaa nguo zako za white, nguo zinakuwa ni nzuri. Hata hapo jamani, ukiangalia a best one ni mshono mzuri wa stara, umekaa vizuri, white imenoga kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo nimeweza kukuandalia mishono hii ya white and silver au white and gold ikiwa na muonekano mzuri kabisa. Unaenda kwenye party ukiwa umependeza na mshono wako wa silver jamani, wa white and silver. Yani jamani, asiwaambieni mtu kuna mishono lakini white and silver jamani ni nzuri sana. Even if ikiweka ni dress code jamani, unakuwa unapendeza sana. Let's say unaenda kwenye party alafu umepewa dress code ya white, a white and silver, au umepewa tu dress code ya white peke yake. Pendelea kuichanganya na silver au unaweza kuchanganya na gold ili tu kuleta muonekano mzuri kabisa wa kupendeza. Kama aina hii ya mishono, unaweza ukavalia skirt na blouse, unaweza ukavalia suruali like that na ukapendeza sana katika muonekano wako. Ukitupia tu kidogo na kakofia kichwani, yani una looking so amazing na unakuwa very beautiful. Aina hizi za mishono hupendwa sana na watu, na ndio maana nikasema lazima vipenzi wangu niweze kuwaletea aina hizi za mishono ya white pamoja na gold au silver. Yaani ni mishono konki. Ni mishono ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza katika party yoyote ile. Haitajalisha kama ni dress code ama sio dress code. Sasa hapa nataka tuchanganue kitu kimoja. Nataka tuangalie mishono hii then uniambie mshono gani kwako utakuwa mzuri. Nitaanza kudiscuss mshono mmoja baada ya mwingine, then utaniambia mshono gani kwako ni mzuri. Tukianzia na huo hapo. Huu chini ni sketi, then inakuwa na min, yani juu inakuwa blouse yake ni ya min ikiwa na muonekano tu mzuri na wa kupendeza. Na unaweza kuvalia na mtandio au unaweza usivalie na mtandio, ukachana tu nywele zako na ukapendeza sana. Tukienda katika mishono yetu mingine ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, nataka tuzungumzie huo hapo. Huu ni mshono mmojawapo wa stara, lakini ni wa white. Muonekano wake tayari umekaa kama abaya. Abaya ni nzuri na ina muonekano pia wa kisasa. Tukienda katika vazi jingine, this is so amazing jamani, amazing dress. Hii ni nzuri sana. Angalia mikono yake imeweza kushuka, imeweza kuwekewa gold kiunoni pamoja na kwenye shingo. Ukiangalia muonekano huo unajua kabisa this is so amazing dress na ni nzuri na ya kuvutia sana. Hapa tunaenda kwenye magauni ya solo ambayo imeweza kuchanganyia white pamoja na gold. Muonekano wake wa shingo, muonekano wake wa hizo star unaonekana vizuri kabisa na wa kuvutia. Natumaini mishono hii itaweza kukufundisha kitu.
Pale unapokuwa unahitaji kushona. Kwa wale madesigner sasa, unaweza ukaichukua hii mojawapo ya dress code ukaweza ukadesign na ukaweka dukani kwako na ukawa una mvuto sana. Unajua madesigner wengi wanatakiwa kuwa mbunifu wa mavazi. Kwa hiyo utakapokuwa unachagua TZ Fashion utakuwa ni mbunifu wa mavazi na ni mbunifu wa kushona mambo mengi. Kwa sababu mimi ninachokifanya ni kukuletea wewe dress code ya kitu ambacho unatakiwa kukifanya zaidi. Ukichanganya white pamoja na gold au silver, unakuwa yani na muonekano mzuri sana. Even if unaweza ukadesign na ukaweka katika duka lako. Let's say unachukua gold pamoja na white, ukashona tu gauni hata kama ni la mtoto, gauni ambalo limejiachia, gauni ambalo limemwaga, ukaweka na wavu na lining likatanuka vizuri, juu ukaweka silver au ukaweka gold, then chini ukaweka white. Ina looking so amazing sana hiyo dress, na unaweza kuiuza kwa bei yoyote ile ambayo wewe mwenyewe utakao kuwa unahitaji. Twende katika designer sasa. Hapa nazungumzia katika watu wa fashion, wale ambao wanapenda kuona mishono mizuri, wanapenda kujua aina gani ya mshono ambao kwao wataweza kuuvaa na ukawapendeza. Siku zote unaambiwa mshono unaenda na umbo, si ndio? Sasa kama mshono unaenda na umbo, unatakiwa uangalie umbo lako pamoja na mshono utakaoshona. Kama utakuwa I mean kwamba hautaelewa sana kuvaa tight, unaweza uka design mshono ambao ni wa kujimwaga, mshono ambao ukivaa utakuwa na looking so amazing. Unaweza ukavaa gauni ambalo likakaa la mwamvuli, then huku chini ukaliachia, ukadeal na juu. Juu unaweza ukaweka lesi, alafu mikononi ukaweka lesi pia, ili tu kuleta mnogesho katika muonekano wako au kuleta ubunifu zaidi. Pia vile vile unaweza kuweka mpasuo wa kufunika au mpasuo tu wa kuachia katika dress yako. Twende kwa wale watu ambao wanavaa nguo za tight. Ukivaa aina hii ya nguo ambayo inakuwa inabana kutoka juu mpaka chini, inakuwa na muonekano mzuri kabisa. Ukidesign tu katika mikono, unaweza kuifanya hiyo kwa dress code yako na ukapendeza sana. Kuna nyingine za kuachia mgongo wazi, yani I mean kwamba mishono hii ya white pamoja na silver au white pamoja na gold ni mishono ambayo inapendwa sana na ni mishono ambayo sasa hivi ina trend. Mimi naweka kitu ambacho kina trend, ndiko ambacho nakiweka hapa, na pia nakupata baadhi ya kuelezea kwa undani zaidi. Kwa hiyo utakapokuwa una subscribe channel yetu, utakuwa ni mmoja wapo kupata mavazi mazuri ambayo yanatoka, maana kila siku uploading za mishono mizuri zinatoka hapa ndani ya TZ Fashion. Please subscribe channel yetu ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana mambo ya TZ Fashion ni moto sana. Mambo mapya yote tunakuletea hapa. Wewe ulikuwa unajua kama gold and silver zinaendana, basi chukua hiyo. Kama gold na silver inaendana sana, unaweza ukaweka gold white tupu na ukapendeza sana, au ukachanganyia hiyo white and silver na ukawa umependeza sana katika muonekano wako wa mavazi. So please comment video hii kwa mshono wote utakao kuwa umeupenda. Tafadhali weka comment yako yenye vikopakopa vingi vimotomoto, na pia unaweza ukatoa maoni yako na ushauri kusema kitu gani unakitaka au kitu gani unataka TZ Fashion na kuwekea. Sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza.